Inasimuliwa sababu katika sababu za kushuka aya za Qur'ani. Kuna siku Mtume alikuwa yuko nyumbani kwake, nje ya nyumba yake Maka pale, kabla ya hijra. Akatokea bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Madhuni. Kipindi hicho alikuwa ameshasilimu huyu bwana Uthman ibn Madhuni. Mtume alipoonana naye akamwambia, hatuongei. Yule bwana akaambia, kwa nini tusiongee? Tuongee tu. Kwa hiyo Mtume akakaa naye wakaongea. Muda mfupi baada ya kuanza maongezi yao, huyu bwana akamuona Mtume kabadilika kidogo, yani katoka katika mudi ya kawaida, kaangalia juu mbinguni kama anapewa ujumbe fulani hivi. Lakini huyu bwana Uthman ibn Madhuni yeye haoni kinachoendelea, kaona tu huyu mtu nilikuwa naongea naye mara moja kabadilika, anafanya jambo jingine. Kwa hiyo akaangalia juu Mtume kwa muda, halafu akaweka mkono wake wa kulia chini wakati anaangalia juu. Alipomaliza kuangalia juu, akaangalia ule mkono wake wa kulia, halafu akawa anatabasamu na kama anatikisa kichwa hivi kuwa anapewa maagizo na yeye anayakubali, sema naam, naam, naam. Yule aliyekuwa anaongea naye akaona asiingilie kati kwanza, asubiri mpaka amalize shughuli yake. Baada ya Mtume kumaliza, kumbe ndo alikuwa anateremshiwa wahai pale. Akamwambia mgeni wake Uthman ibn Madhuni, vipi? Uthmani akaambia, naona tulikuwa tunaongea alafu umekatisha mada ukafanya vitu vingine kama umenipuuza hivi, lakini pia nikakuona unatikisa kichwa kama unaikubali maagizo au maelekezo unayopewa. Mtume akaambia, kumbe umeona hicho kitu? Akaambia, nimeona. Akaambia, basi hapa amekuja mjumbe wa Allah Jibril alayhi salam, kaniletea maneno, ndio nilikuwa ninayapokea hayo maneno. Uthman ibn Madhuni akamuuliza, maneno gani umeambiwa? Mtume akamsomea hiyo aya nambari 90 ya sura ya 16. Inasema, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.